Warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza naanza kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pili namwombea rehema na amani zimwendee kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa wapenzi wa Yusuf DA-WAA Kenya, tumewajia tena ikiwa leo ni siku ya Ramadhani, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza katika kitabu cha Qur'an akasema ya kwamba enyi mlioamini mmelazimishwa kufungua saum kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na lengo la sisi kusimama hapa leo ni kuzungumzia programu yetu ya kawaida ya kila mwezi. Kwa wale Waislamu wanajua kila mwezi wa Ramadhani huwa tuko na program ya kutembelea ndugu zetu ambao wamesilimu na wale pia ambao hawajiwezi ili kuwapelekea iftari. Kwa hivyo tuko hapa mbele yenu kuwakumbusha kwamba hili ni jambo la kheri kabisa na wakati wake umetimia ama umefika wakati wa kutembelea kila Muislamu kujua hali yake na kupelekea iftari kwa wale ambao hawajiwezi. Kwa hivyo inshallah kwa sasa Hussein anasema nini na namuona pia Yusuf anakuja.
Aiwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ikhwani fillah wa akhwati fillah, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia uhai, uzima na afya tele, alhamdulillah. Na ametufikishia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kututakabalia saumu zetu, ibada zetu na kila kitu chetu. Kwa hivyo sisi Waislamu kama kawaida yetu, kama ada na desturi, hatuna lingine ila kufikisha ujumbe kwenyu, ujumbe ambao ni ujumbe unatuhusu sote, kwa sababu sisi Waislamu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha au ametuweka tuwe ni wenye kuhurumiana sisi kwa sisi, na ni sifa yetu na ndo kitu ambacho tunatakiwa kukishikilia. Wallahi sisi Waislamu ambao tuko huku kwenye ground tunawajua watu, ni marafiki zetu, wengine tunaishi na wao. They are very fortunate, hawana kitu, wanaishi maisha ya dhiki, maisha ya uchochole. Ni mtihani Allah amewapa. Sisi tunakuja kwenu Waislamu kwa ajili ya jamii hizi ambazo zinahitaji kufuturishwa, kulishwa. Sote tunafahamu kwamba man satara muslima satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, na kisha tunafahamu kwamba wallahu fi auni abdi ma kana abdu fi auni akhi, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku zote anamwangalia kwa jicho la rehma yule ambaye atasimama kwenye pango, kwenye mwanya kumsaidia na kumnusuru na kumnasua ndugu yake ambaye amelemewa na hali fulani. Kwa hivyo Waislamu tunakuja kwenu, huu ni mwezi wa kuchuma thawabu. This is a golden chance brought to us on a golden plate. It is a high time to take it and make it very, very, very impressing. Kwa hivyo Waislamu wote ambao mnatutazama, sisi ni kilio chetu, tunawalilia kwenyu kwamba Ramadhani imeanza na tayari iftari zitakuwepo, na kunao wengi ambao wanahitajia. Wallahi ni wengi ambao wanahitajia, hata wengine hatuwezi tukawafikia wote. Kwa hivyo mwenye kikubwa kidogo, man ahaba lillah wa abghadha lillah wa atwa lillah wa manaa lillah faqad istakmala liman. Allah Subhanahu wa Ta'ala atawalipeni kwa nia zenu na khairi zenyu, na Allah awatakabalie na awape shifa wale ambao wana maradhi, na Mwenyezi Mungu awanusuru na awasitiri fi dunya wal akhirah. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabi multada. Ndugu Waislam, pia nimeona niweke kauli yangu, japokuwa leo ni siku ya kwanza ya Ramadhani na pia afya yangu sio nzuri vile tu sana, japokuwa alhamdulillah nimefunga mpaka saa hii na alhamdulillah nitatoboa kwa uwezo wa Allah, kwani ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema fugeni ili mpate afya. Kwa hivyo mimi natumai hii pia ni dawa upande wangu.
Kwa hivyo ndugu Waislamu, kama walivyosema ndugu zangu hawa Hussein na Said, ni kwamba kama ilivyo desturi, ikifika mwezi wa Ramadhani pia tunawahurumia ndugu zetu wanaoingia katika dini, na pia kuna wamama ambao pia ni mtihani kupata hizi iftar, sio tu waliosilimu, pia kunao vijijini kule. Ndugu Waislamu, sisi tunarudi kwenyu, tunawaambia muweze kujitolelea. Unaweza lishe ya siku moja, ya siku mbili, tatu, namba iko hapo, tufutulishe ndugu zetu ambao hawana iftar na dada zetu, na tusisahau kwamba huu ni mwezi wa kupata thawabu nyingi, na thawabu zenyewe hazina mfano, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala ashasema saumu ni yangu na mimi ndio nitakayoilipa. Kwa hivyo mfano wa kulipa saumu hakuna isipokuwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana Allah ndiye anayemjua mwenye funga zaidi, ama ndiye anajua ile daraja ya mwenye kufunga na namna alivyofunga na nia zake zote. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tusisahau kwamba pia kuna vijana huwa tunapikia iftar. Insha Allah hizi ratiba na zianze na tupate pia za kupelekea walioko kule vijijini. Kwa hivyo Waislamu tujitoleleeni. Mimi sina mengi kama nilivyosema, afya yangu sio nzuri kwa siku ya leo, but inshallah naomba dua zenyu Waislamu, kwani silaha ya waumini ni dua, na ukimwombea ndugu yako dua jema pia inarejeshwa kwako. Kwa hivyo mimi nawaombea wenye maradhi, Mwenyezi Mungu awapatie shifa. Wale waliofunga, Mwenyezi Mungu kutakabali funga zao, awafutie madhambi yao, tukiwemo pia na sisi tufutie madhambi zetu. Kama kuna kheri iko bali, Mwenyezi Mungu atuletee karibu. Kama kuna shari iko karibu, Mwenyezi Mungu aipeleke bali. Kila mwenye kutia mkono wake kwa ajili ya hii nusra, Mwenyezi Mungu amnusuru maradufu, amjalie nusra hiyo kama alivyoahidi kwamba furaha ya mwenye kufunga ni wakati anapofugua na siku ya Umul Kiyama. Tunaomba Mwenyezi Mungu amjalie ama atujalie sote Waislamu furaha ya kufugua hapa duniani, na pia atupatie furaha yenyewe zaidi ya Umul Kiyama. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalam ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabi wasallam. Wapenzi watazamaji wa chaneli yetu Yusuf DA-WAA Kenya, tunawakaribisha tena katika programu yetu ya DA-WAA Mitaani. Leo tukiwa katika mji wa Mwihoko. Mwihoko ni sehemu bado za Githurai, kwa hivyo bado ni Kiambu County. Na leo tumetembea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa leo ni siku ya kwanza, tunataka tufanye DA-WAA Mitaani katika huu mji ili tuweze kufikishia wasiokuwa Waislamu maneno mawili matatu. Tujue wanajua vipi Uislamu, kama wanaufahamu ama hawaufahamu. Kwa hivyo tutatembea kwa baadhi ya watu ili tuweze kujuzu ama tuweze kuulizana nao maneno mawili matatu. Na kuja hapa kwa rafiki zetu, wanacheka wanafurahia. Hawa ni watu wazuri wa bodaboda, ndio wanatubeba asubuhi, usiku ikifika wanatubeba vizuri kabisa. Ndugu yangu, habari gani?
Salama sana.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Kamau.
Unaitwa Kamau. Kamau, wewe ni Muislamu ama wewe ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Kamau, leo tunakutembelea tukikufikishia ama tukikufundisha. Leo tunafundisha rafiki zetu ambao sio Waislamu kuhusiana na Uislamu. Leo ni siku ya kwanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ushasikia kitu inaitwa Ramadhani?
Ndio.
Umewahi sikia?
Nishaisikia.
Ramadhani pengine unaifahamu ni nini kwako?
Sasa labda unielezee.
Labda nikuelezee. Ramadhani, Ustadh Hussein, hebu njoo muelezee Ramadhani ni nini?
Leo tuko na timu mzima hapa. Sheikh Hussein, hebu muelezee Ramadhani ni nini?
Tumewakilisha. Vipi ndugu yangu?
Salama sana.
Uko salama eh? Nafikiri Ramadhan, kwanza ukisikia neno Ramadhan ni mwezi mtukufu ambao Waislamu ama Waislamu dunia nzima ama popote walipo huwa wanajumuika pamoja katika kufunga mwezi mzima. Yaani wanafunga kula, kunywa, wanajizuia vitu vyote ili kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, yani kutafuta furaha na saada ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha. Yani kwa ufupi tu nikwambie kwamba Ramadhan ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu ameitaja kuwa ni mwezi mtukufu na kisha akatuamrisha sisi kama binadamu tukaweze kufanya ibada tukufu ya kufunga saum kama walivyofunga wale waliokuwa kabla yetu, na pia kama walivyofunga manabii wengine toka kwa Mola wao, na ni sheria ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia sisi kama binadamu tunatakiwa tuifuate. Kidogo tu kwa mukhtasari ni kufahamishe kwa urefu zaidi pengine katika Qur'ani. Pengine ulishai kuiona Qur'ani ndugu yangu tangu ulipozaliwa?
Nishaiona.
Umepata nafasi hadi ya kuisoma?
Bado.
Aha, leo umebahatika kabisa kuwapata Waislamu tena wako hapa ndani ya street na tuko tayari kukusomea kwa ajili ya kujua ni nini Ramadhani. Naam, mwalimu, hebu tusomee tusikie inasemaje.
Qur'ani 2:183 inasema, enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga saum kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mungu.
Twende. Ndio. Sasa ndugu yangu nafikiri Kiswahili kimeeleweka hapo. Umesikia kwamba Mwenyezi Mungu ndo ameamrisha kwamba sisi tunatakiwa tufunge. Halafu mwalimu, kabla hujafunga, hebu soma 185 hapo hapo.
185, 2:185.
Hapo hapo.
Hapo hapo.
Kwa hivyo ndugu yangu, kama tunavyokueleza kwamba Ramadhani ni mwezi mtukufu ambao unatakiwa wanadamu wafunge kama wale walivyokuwa kabla yetu pia nao,
Mwezi huo mlioambiwa mfunge ni mwezi wa Ramadhani ambayo imeteremshwa katika mwezi huo hii Qur'ani iwe uongozi kwa watu wote.
ambao ni Ramadhani. Naam. Kwa hivyo ndugu yangu, kama unavyosikia habari ziko hivyo kwamba Qur'ani ni kitabu ambacho Mwenyezi Mungu alikiteremsha, yani amekileta kwa ajili ya watu wote. Si umesikia watu wote?
Umesikia?
Na siwe ni mtu pia.
Pia mimi ni binadamu.
Kwa hivyo pia Qur'ani unajua kwamba inakuhusu. Kwa hivyo sasa hiyo ilikuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, iliteremka Qur'ani na pia Mwenyezi Mungu ametuamrisha tufunge, na ndo maana kama Waislamu dunia nzima, yani Waislamu wote ambao unawajua hii leo wamejizuia, hawakunywi, hawali, watakaa hivyo ili kutafuta uchaji Mungu. Nafikiri nimekujibu swali lako.
Ndio.
Unaweza kuwa pengine na swali la ziada.
Hamna.
Na wewe mbona leo hujaamua kufunga?
Unajua inalingana na dini.
Inalingana na dini ndio, lakini pia sometimes inatakanga ile kwamba msimamo wa kiumoja, yani wewe mwenyewe kibinafsi unaonaje swala hilo la kufunga? Huwa unafunga wewe? Unakula tu, unapakia mfululizo unatia tu ndani mfululizo kuanzia Januari mpaka Januari.
Ndio.
Inaonekana wewe inatakikana ufanye service, kwa sababu hata gari ukiangalia ndugu yangu na hata pikipiki hizi tunazozitumia huwa baada ya muda fulani huwa kuna ile time unachukua kumwaga ile oil chafu, alafu unabadilisha kwenye engine unaweka mpya, inakuwa imekuwa iko kitu shwari, au sio?
Hiyo nayo ni kweli.
Sasa hata wewe unahitaji muda wako bana, pumzisha tumbo, pumzisha hiyo mashini angalau nayo ipate makali ya kunoa mahindi ya kusiaga, au sio?
Ndio.
Kwa hivyo sisi tunakukaribisha leo, tumewatembelea, yani msiwe na wasiwasi wowote, tuko hapa na tumeamua kwamba tutawafikishia Uislamu. Unajua ni jukumu letu kuwaambia, Na kuwafahamisha lile ambalo pengine haujawahi kulifahamu kuhusiana na Uislamu. Leo una nafasi murwa kabisa ya kuuliza swali, na wala usiogope na wala usihofu kabisa. Sisi ni ndugu zako na ujisie huru kabisa. Tuko pamoja?
Kwa pamoja.
Haya.
Sawa, asante sana Ustadh Hussein.
Naam.
Hebu tumusikie ndugu yetu anasema kuna swali hapa. Tusikie ako na swali gani?
Haya lije.
Ndugu, habari gani?
Habari yangu ni mzuri.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Mi naitwa Maina.
Unaitwa Maina. Maina nani?
Maina Miranji.
Maina Miranji. Maina, umesema uko na swali. Hebu tuulize swali lako.
Sasa swali yangu ni nini sababu kuu ya kufunga ama ni manufaa gani labda mtu anapata ukifunga?
Naam. Naam.
Juu mimi sijui sababu, labda umefunga ndiyo tumbo yako yani ikue isafike, lakini mimi sioni yani sababu ingine, na mimi tumbo yangu naweza kunywa dawa na ikue safi. Nini sababu kuu?
Sawa, ni swali mzuri sana. Naam,
Nini sababu kuu ya kufunga?
sababu kuu ni kama vile mwalimu ametoa aya katika Qur'ani.
Ndio.
Hebu nisomee nimuelezee vizuri zaidi.
Haya, 200.
283 Qur'ani.
Aha. Safi kabisa hii hapa. Inasema, enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga saumu kama walivyolazimishwa walivyokuwa kabla yenu,
Naam. Naam. Aha. Aha. Kufaulu.
ili mpate kumcha Mungu.
Aha. Naam. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo linafanya sisi tufunge ama tumeamrishwa tufunge, sababu la kwanza ili tuweze kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Oh, naeleweka.
Unaona? Hiyo ndio kitu ya kwanza. Tumche nani? Mwenyezi Mungu ili tupate kufanya nini?
Tumche Mungu.
Hebu endelea na aya.
Haya, inazidi na kusema siku chache tu kufunga huko, na atakayekuwa mgonjwa katika nyinyi au katika safari akafungua baadhi ya siku, basi atimize hisabu katika siku nyingine.
Aha. Naam. Naam. Sawa, imetosha. Kwa hivyo kitu ambacho cha kwanza ama kitu muhimu ambayo mwezi mtukufu wa Ramadhani inafanya tufunge, kwanza tumche Mwenyezi Mungu, tumkurubie Mungu kabisa.
Kweli.
Na hii katika kufunga kuna masomo mengi sana. Mfano leo ukimwendea tajiri, tajiri unajua ni mtu ambaye amezoea kukula tu na kufanya kula starehe na nini. Unaona ukifunga leo, ukimwendea tajiri akiwa amefunga leo, umwambie uko na njaa, tayari atakuwa na hisia, yani atajua,
Naam.
Atakuelewa zaidi
atakuelewa zaidi. Kwa nini? Maana amefunga akasikia vile mtu akifunga ama akiwa na njaa anahisi, unaona.
Kweli. Kweli.
So ni kwanza ni kumkurubia Mwenyezi Mungu, pili ni kufanya mwili wako uwe sawa, tatu ni kukufanya wewe ufaulu hapa duniani na kesho ya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na pia uelewe kwa nini watu wakiwa njaa wanahisi aje.
Sawa? Naam. Unakuwa ni mwepesi wa kusaidia.
Sasa kweli imeeleweka.
Umenielewa? Alafu kitu ingine pia aya imesema mmelazimishwa kufungwa saumu, sawa? Kama walivyolazimishiwa waliokuwa kabla
kabla yenu.
Kabla yetu.
yenu. Kabla yetu ni wale watu walikuwa wakitumia Taurati, Zaburi, Injili. Na saa hii watu ambao wanatumia vitabu hizo ama wanadai kutumia hizo vitabu ni watu ambao wanajiita Wakristo, si ni kweli?
Naam. Kweli.
Nadhani wewe ni Mkristo, si ndio?
Mimi ni Mkristo.
Je, wewe kama Mkristo katika vitabu vyenyu, katika Biblia, kuna pahali pengine mmeambiwa mfunge ama kitu kama hicho?
Iko.
Unaweza nisaidia ni wapi? Wagithomo nakuhitaji sana, Wagithomo.
Katika kuna muda wa Easter.
Muda wa Easter. Ya Easter mnafunga mpaka saa ngapi?
Easter huwa tunafunga. Sasa sisi tunafunga tu for a period of 12 hours.
Mnafunga chakula 12 hours. Ni the same na Waislamu na
Alafu usiku sasa mtu anaweza labda kula, lakini mchana huwezi kula.
anaweza. So mnafunga tu siku moja peke yake. Mnafunga tu hiyo siku ya Pasaka, hiyo siku ya nini?
Hiyo muda sasa ya Easter hiyo.
Ya Easter peke yake.
Ya Easter peke yake.
Hebu tusome katika Biblia. Mwalimu, nisomee katika kitabu cha Hosea. Hosea 1:14.
Haya, kitabu ni cha Hosea 1:14.
Hosea 1:14. Inasemaje?
Ehe, tuipate vizuri. Hosea, Hosea.
Hosea.
Hosea, Yoeli, Hosea
Hosea iko tu hapo mbele karibu na Yoeli.
mwisho.
Mwisho mwisho.
Msijali watazamaji, ni siku nyingi, ni siku nyingi, ni siku nyingi sijafungua hichi kitabu.
Yoeli hapo umepita. Naam. Ni Yoeli ama ni Yoeli? Yoeli.
Haya, turuke Yoeli.
Yoeli 1:14.
Haya, 1:14 hii hapa inasema, takaseni saumu, iteni kusanyiko la dini, wazee na wawakusanye wenyeji wote wa nchi, waende nyumbani kwa Bwana Mungu wenu.
Inasemaje? Umesikia kile Biblia imesema? Inasema takaseni nini?
Saumu,
Saumu.
Saumu, sawa. Na Qur'ani pia ilisema tumelazimishwa kufungwa nini?
saumu,
Saumu.
Saumu. Kwa hivyo kitu ambacho unafalia ufunge kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani na Biblia ni kitu inaitwa nini?
saumu.
Saumu.
Saumu. Na wanaofunga saumu ni kina nani?
Ni sisi wenyewe binadamu
Binadamu wa dini gani?
kwa Muislamu.
Waislamu ndio wanafunga saumu, si ndio? Kumbe kitabu cha Biblia kinafundisha kuhusu dini gani? Bwana unacheka. Inafundisha kuhusu dini gani? Huyu Yesu wewe unamjua Yesu?
Mimi namjua Yesu.
Na unamtambua kabisa? Hebu tuangalie Bwana Yesu alifunga siku ngapi, sawa?
Namtambua.
Siku moja ama alifunga zaidi ya siku moja, sawa?
Alifunga ya 40.
40, Kumbe mnajua hadi.
Siku 40. Kumbe wanajua kabisa. Hebu nisomee katika kitabu cha Mathayo. Ni 8 ama ni 4? 8 ile moja na
4:1. Haya, safi, ni shatua hii hapa inasema
inasemaje?
kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, akafunga siku 40 mchana na usiku.
Ehe. Naam. Naam. Ehe. Unaona Yesu hakufunga siku moja, alifunga siku ngapi?
40.
40. Mtu anaweza jiuliza, nyinyi Waislamu mnafunga siku 30. Hatufungi siku 30 peke yake. Tunafunga siku 30 na kuna 10 ambazo zinaitwa za ziada za hijra, si ndio? Siku 10 za Dhulhijja.
Naam.
Ukisikia ile wakati watu wanaenda kuhiji, so tunafunga 30 tukiongezea na hizo 10 za hija, ama hizo za nyama. Unasikia yule anajua, anasikia nyama. Akisikia hija anajua ni nyama.
Anaelewa.
Umenielewa? Kwa hivyo sisi Waislamu na Bwana Yesu tunafunga siku ngapi?
Kweli.
40, sawa?
40.
So ina maana kama tunamfuata Bwana Yesu, Yesu kuna kitu anasema katika kitabu cha Yohana 14 ngapi? 6.
14:6 kitabu ni cha Yohana.
Ehe. Inasemaje?
14:6 Yohana inasema hivi, hii hapa inasema 14:6 inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Inasemaje? 14:6. Ehe. Naam. Naam. Mtu ila kwa njia nani? Unaona Yesu anasema yeye ndiye njia, sawa?
Kweli.
Kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba mpaka amfuate nani?
Yesu.
Amfuate huyu Bwana Yesu. Na tumekuta Yesu anafunga siku 40 ama siku 30, anaongezea na 10 zinakuwa 40 kama kina nani?
40. Kama Waislamu.
Waislamu, sawa? Hiyo ni somo moja ya Bwana Yesu, inatuonesha kwamba huyu Yesu alikuwa dini gani? Sawa, utauliza swali lako. Subiri kidogo tu tumalizane na huyu. Sawa. Kwa hivyo ina maana Bwana Yesu na Waislamu wanafunga pamoja siku 40, sawa?
Wanafunga 40.
Kuna kitu kingine ningependa kukufundisha ili tumfuate Bwana Yesu tupate uzima wa milele, sawa?
Kweli.
Hebu nisomee katika kitabu cha Luka 4:16.
Kitabu ni cha Luka 4:16 inasema 4:16, kitabu ni cha Luka mtakatifu.
Inasemaje? Ehe. Naam.
Inasema Yesu akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Yesu. Ehe. Naam. Ehe. Naam. Hebu nishikie mic. Kwa hivyo ina maana tunaambiwa katika desturi za Bwana Yesu. Siku ya Sabato alikuwa anaingia katika nyumba inaitwa nini?
Sinagogi.
Sinagogi.
Si ni kweli? Je, unajua nini maana ya sinagogi?
Sijui maana.
Haujui maana yake, ndakuonesha, sawa? Ina maana kama mimi na wewe tunampenda Bwana Yesu, siku ya ibada inabidi tuingie katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi.
Si ndio? Si ni kweli kabisa? Sinagogi, hebu muoneshe nini maana ya sinagogi.
Na sinagogi ni
Haya, maana ya sinagogi, neno tafsiri ya neno, maneno magumu katika Biblia.
Naam. Ehe.
Neno sinagogi ili hapa.
Inasemaje?
Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Ehe. Kumbe sinagogi ni msikiti wa kina nani?
Wayahudi.
Sawa, Wayahudi ni kabila, si ndio?
Kweli.
Myahudi akiingia kanisani anakuwa dini gani?
Mkristo.
Anakuwa Mkristo.
Na Myahudi akiingia msikitini anakuwa dini gani? Bwana wacheka. Myahudi akiingia, asija kuchanganya, si ni kweli?
Inachanganya.
Leo Myahudi akiingia kanisani anakuwa dini gani?
Kristo.
Mkristo, si ni kweli? Myahudi akiingia msikitini anakuwa dini gani? Si ndio?
Muislamu.
Wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mkikuyu.
Wewe ni Mkikuyu, ni Mgikuyu. Ukiingia msikitini ama mudhigiti utakuwa dini gani?
Muislamu.
Yesu alikuwa ni Myahudi akaingia msikitini, anakuwa dini gani?
Muislamu.
Very good. Na kama tunampenda Bwana Yesu, mimi na wewe tunafalia tumfuate katika nyumba gani?
Msikiti.
Na ukiingia katika msikiti unakuwa dini gani?
Muislamu.
Sasa mfuate Bwana Yesu leo uwe Muislamu, wasemaje? Bwana wasema sio mimi, ni maandiko.
Hiyo hesabu.
Ni maandiko, sio mimi.
Hiyo hesabu.
Hiyo hesabu hapana.
Hesabu.
Si, angalia.
Kama Yesu inafanya alisema yeye ndio njia, kwa nini mnafuatanga Muislamu?
Hiyo ndio hesabu. Naam. Njoo tu pande hii, njoo pande hii. Umeridhika nadhani?
Nimeridhika, iko sawa.
Umeridhika kabisa.
Iko sawa, inaeleweka.
Kwa hivyo kutoka leo umejua Yesu ni dini gani?
Kuja hapa.
Njoo karibia. Njoo. Naam.
Kama mnajua Yesu ndio njia, kwa nini mnafuata Muhammad?
Uliza vizuri na mic.
Muhammad ni Yesu. Si prophet.
Naam, aulize swali lako vizuri. Uliza, unaniuliza mimi huyo ni
Nakuuliza, kama Yesu ndio njia, kwa nini mnafuata Muhammad?
Oh, kama Yesu ndio njia, kwa nini tunamfuata Muhammad? Ustadh Hussein.
Ndio njia
Naam. Na ukweli.
na ukweli.
Naam.
Kwa nini
Hatuwezi kwenda kwa Baba bila njia ya nani?
ya Yesu Kristo? Kwa nini mnafuata Muhammad?
Mbona tunamfuata Muhammad?
Kwa nini mnafuata
Haya, Ustadh Hussein.
Haya, nafikiri kwanza kabisa ndugu yangu umetuelewa makosa. Kwanza sisi kama Waislamu tuna imani kwamba tunawafuata mitume wote, tunawajumulisha na wala hatutofautishi kati ya Bwana Yesu, Muhammad, Isa, nani, Isaya, wote tunawafuata na tunawaamini kwa pamoja.
Swali ni kama Muhammad yeye hakuna mahali anasema yeye ndio njia na ukweli.
Naam.
Anasema yeye si njia na ukweli.
Naam.
Lakini Yesu ndiye mwenye njia na ukweli ya kwenda kwa nani?
Naam.
Kwa Mwenyezi Mungu. Sawa?
Pengine tu nikikuuliza swali, pengine Yesu aliposema kwamba yeye ndiye njia, kweli na uzima, ufahamu wako nafikiri kwamba alisema yeye ni barabara au alimaanisha nini?
Na uzima. Anasema tumfuate yeye, tufuate mienendo yake.
Tufuate mienendo yake.
Ndio tuweze kufanya nini? Kufika kwa Bwana, kwa Mungu.
Okay. Haya, umetukutilia katika somo na ndugu yetu, usiende. Umetukutilia tukisema kwamba sisi tunatakiwa tumfuate Bwana Yesu. Na katika masomo ambayo tumeyapata katika Biblia, tumepata kwamba Yesu alikuwa akiabudu katika nyumba gani?
Sinagogi.
Na ambayo Biblia inaeleza sinagogi ni nini?
Aya. Okay.
Biblia imetueleza kwamba sinagogi ni nini?
Ni msikiti, lakini msikiti wanjua ni jina.
Ehe.
Kama venye unaona hii kanisa na iko na jina yake. Kwa mfano, kuna kanisa ya Catholic, kuna kanisa ya ABC, kuna ACK, kuna AIC, hizo zote ni kanisa, lakini mahali patakatifu.
Ni kabisa. Naam. Ni kanisa. Naam. Ndio.
Ndio maana Yesu alikuwa anapatikana mahali patakatifu.
Na hapo mahali patakatifu Yesu alipatikana wapi?
Ikaitwa
Specifically sinagogi ambayo ni haya, ambayo ni
ni mahali patakatifu. Kwa hivyo ungempata ndani ya klabu. Ukweli, angeenda ndani ya klabu.
sawa kabisa.
Angeenda mahali ambapo
Naam.
Abunge kuja pande hii ama turudi hapo?
hapaitanishwi na jina la Bwana. Mimi niko job bwana.
Acha tukufuate hapo.
Niko job.
Acha tukufuate hapo.
Niko kazi.
Ako kazi huyo.
Lakini niko kazi.
Lakini hebu sikiliza.
Ndio nakwambia. Kwa hivyo ile kitu nilikuwa nataka kuchangia ama kusema.
Sikiliza bro.
Kwa hivyo ukisema ya kwamba Wakristo waende katika nini? Msikiti ni jina. Na ninaweza kuwa ninaenda kwa msikiti, lakini mimi sina utakatifu. Ukweli?
Naam.
Ama sitaweza kuona ufalme wa mbinguni, ama sitaweza kukaribia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwenda kumsikitini haimaanishi wewe ni mtakatifu.
Naam.
Vile vile kwenda kanisani si kumaanisha wewe ni mtakatifu.
Ndio.
Biblia inasema ya kwamba kuna wengi watasema ya kwamba
Wengi watajiita jina Bwana Bwana, lakini hawatauona uzima wa milele.
lakini basi
Haya, sasa sikiliza ndugu yangu. Unajua katika kufuata inalingana pia na matendo na pia na mienendo yako.
ndivyo nimesema.
Na kama kitendo cha kwanza tu kinaonyesha kwamba Yesu aliabudu msikitini, na wewe unaabudu wapi?
Kanisani mahali patakatifu na inahitanishwa na jina la Yesu Kristo.
Kanisani. Aha.
Ukweli? Siwezi uniambia ati niende mahali pale na kuitanishwa na jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo
Okay. Okay, niko na
Unaweza ivaa tu.
unaposema story ya msikiti ati lazima tuende msikitini tuwe watakatifu, kwenda msikitini si kusema ya kwamba utaona ufalme wa mbinguni.
Naam. All right.
Kwa hivyo naweza kuwa
Sasa
Okay,
hata kwa Kristo
una haraka sana.
kuja bro. Na nikwambie tu kitu kimoja, pengine ulikuwa unasema kwamba sisi hatumfuati Yesu, lakini si ukweli, kwa sababu ona, sisi tunamfuata Yesu kwa sababu tunaingia msikitini kama alivyoingia, na wewe unaingia kanisani. Hivi nikuulize tu swali kidogo, swali tu kidogo, nikuulize tu kwamba kuna mahali ambapo umesoma Yesu aliwahi kuingia kanisani?
hamna.
Hamna. Na wewe unamfuata nani huko kanisani?
Kwa sababu alisema kanisa ilikuwa ya nani? Kanisa ni nani kwanza? Kitu ya kwanza tuanzie hapo.
Kanisa ni nani? Kanisa ni nani?
Kanisa, unaona Yesu kama angekuwa anaenda mahali patakatifu, kwa sababu sinagogi ilikuwa ni mahali patakatifu.
Haya. Ehe. Haya sawa, saidi ya
Wewe unaenda kanisa siku gani?
sisi hatuendangi kanisa, tunaendanga msikitini kama Yesu.
Unaenda msikiti siku gani?
Tunaendanga kila siku, kila siku ya juma na kila siku ya wakati wote yani.
Wakati wote. Yesu alikuwa anaenda kanisa sinagogi siku gani? Siku ya Sabato. We.
Sasa kuna kuja nikusomee.
Kuja tukusomee. Unatoroka kwa nini? 18:1. Haya, sikiliza Bwana Yesu. Si ni Bwana Yesu tunachukua ushauri kwake. 18:1 kitabu ni cha Luka hii hapa. Sikiliza.
18:1. Inasema 18 mstari wa kwanza. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote.
Unaona sasa? Unatakiwa kumuomba Mungu siku.
Hiyo ni kumuomba. Lakini kuenda siku zote. Lakini tunasema mambo ya kuenda msikitini. Unajua kuenda kumsikiti, sikiza.
Kwani watu huenda msikitini kufanyaje?
Kuomba unasema kuomba nini? Na ndio unasikia Biblia pia inasema wakati kuna kuomba kwa siri, unafaa kwenda nini? Kwa chumba yako ya siri.
Hebu kwa ufupi tu ndugu yangu, kuna wengine wana swali.
Unaingia.
Kwa ufupi tu tuweze kusaidiana.
Sasa kusema
Ngoja tusaidiane. Kwa ufupi tu. Wewe usubiri niongee basi. Wewe unadai ya kwamba sisi hatumfuati Bwana Yesu, sawa? Umekuta tukifundisha ndugu yetu, tumemtolea aya katika Biblia, Yesu alikuwa anaenda msikitini, sawa? Wewe ukaja ikawa unapinga, unasema sisi hatumfuati nani? Hatumfuati Bwana Yesu, sawa? Wewe ambaye unamfuata Bwana Yesu, unamfuata 100%.
Kabisa.
Huyu Yesu wakati wa ibada zake, maana kuna wakati alikuwa akiingia katika ibada ama kuna siku anaenda katika kumwomba Mungu, sawa? Alikuwa anaingia nyumba gani ili kumwabudu Mungu? Alikuwa anaingia kanisani ama msikitini? Na ukinijibu usinijibu kwa maneno, naomba unitolee aya katika Biblia. Maana wewe ni Mkristo, unaamini kitabu gani?
Biblia.
Biblia.
Nijibu, unaamini kitabu gani?
Biblia.
Na unamfuata Bwana nani?
Yesu.
Kwa hivyo ina maana pale Yesu aliingia, kama wewe Mkristo unamfuata Yesu, hapo ndio unafanya nini?
Unaingia na wewe.
Aliingia na wewe unafanya nini?
Unaingia.
Ninaingia.
Hebu nipatie wapi Yesu aliingia unamfuata?
Okay.
Aliingia msikitini wote.
Aliingia wapi? Ati sijakuita.
Aliingia msikitini.
Aliingia sinagogini.
Aliingia katika sinagogi, sawa? Na wale walioandika kitabu cha Biblia, mwalimu hebu chukue Biblia.
Na
Niko nayo.
Wewe, wale walioandika kitabu cha Biblia, nadhani tunaweza kukubaliana mimi na wewe, walioandika kitabu cha Biblia wameongozwa na roho wa nani?
wa Mwenyezi Mungu.
Wa roho wa Mwenyezi Mungu, sawa? Roho wa Mungu anaweza danganya?
Hawezi danganya.
Hawezi danganya kabisa, sawa? Hebu tuangalie nini maana ya sinagogi, sawa? Tuko pamoja ndugu? Bwana unacheka, tunaangalia Biblia.
Nikuulize, ndio nimesema sinagogi.
Wacha nimalize, wacha nimalize. Ungewacha nimalize. Alafu sikie mimi nasema.
Wajua ni jina, nataka kusema hapo.
Bwana unakwepa hapa. Hebu soma
Unajua
Na imeandikwa ikakauka, ni msikiti wa Wayahudi.
nini maana? Sinagogi ni nini? Very good. Tumekubaliana na wewe.
Msikiti wa Wayahudi.
Walioandika kitabu cha Biblia wameongozwa na roho wa nani?
Kwa hivyo Yesu Kristo hakuwa Mkristo?
Yesu hakuwa Mkristo.
Hata siku moja.
Hapo ndio umesema ukweli, Yesu hakuwa Mkristo.
Ama kama uko na pahali popote tu ushahidi wowote tuonyeshe kwamba Yesu alikuwa Mkristo.
Sijakataa. Alikuwa dini gani? Yesu alikuwa dini gani? Yesu alikuwa dini gani?
Muyahudi ni kabila, si ni kweli?
Very good. Kama vile Mkikuyu, kama Mmeru.
Kabila kama wewe, siwezi kusema wewe ni nini, siwezi kutanisha na wewe.
Mimi ni Mmeru, huwezi sema mimi dini yangu ni Mmeru.
Siwezi sema hivyo, lakini wewe kabila gani? Kama vile tu alikuwa Myahudi, alikuwa yeye binafsi Myahudi.
Mimi ni Mmeru. Very good.
Kwa hivyo imaanishi kwa sababu aliingia katika ni Myahudi, Wayahudi ndio wanafaa kuingia katika nini?
Myahudi kabila yake. Hebu nisomee Wakorintho wa kwanza 15:34.
Kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza.
Usiende, sikiza hii andiko.
Sikiliza hii. Hii
Wakorintho wa kwanza 15:34.
ni special dedication kwako.
Inasemaje?
14:34 hii hapa inasema 15:34. Samahani.
15:34 tumieni.
Haya, hii hapa inasema tumieni akili kama ipasavyo.
Ndugu, sijakutukana. Biblia inasema tumieni akili kama ipasavyo, sawa? Nataka mimi na wewe tutumie akili. Maana ni Biblia inasema, sawa? Ukiona mtu anaingia katika msikiti, ama nitumie kabila ya Mkikuyu. Wewe ni Mkikuyu?
Mimi si Mkikuyu.
Wewe ni kabila gani?
Mimi si Mkikuyu, mimi Mkamba.
Wewe ni Mkamba.
Mkamba kipilindio.
Bwana unasema ukiwa muoga. Wewe kama Mkamba, sawa?
Mimi Mkamba. Lakini kwa sababu mbinguni hatutaenda kwa sababu ya kabila.
Ukimwona sawa, very good, nimekubali.
Hiyo nataka uondoe hapo.
Nimeondoa.
Hatutaenda kwa sababu wewe ni Myahudi ama wewe ni Mkristo.
Nisikize basi. Nisikize. Ndio nasema ukiona Mkamba anaingia kanisani siku ya Jumapili anakuwa dini gani?
Mkristo.
Anakuwa Mkristo. Sawa?
Aha. Ama mfuasi wa Yesu kwa ufupi.
Ukimuona sijakataa. Haya, ukimuona Mkamba anaingia msikitini, iwe ni Friday, iwe ni Sunday, anaingia msikitini, anakuwa dini gani?
Ama mfuasi wa Yesu. Sasa nikuulize.
Mbona hapo tena unaniuliza?
Kwa sababu Yesu mwenyewe alikuwa anaenda siku katika nini?
Nijibu kwanza swali. Hujanijibu swali.
Alikuwa anaenda siku ya Sabato.
Haujanijibu swali. Ndugu yangu, hujanijibu swali.
Ndio Biblia inasema ya kwamba
Ungejibu alafu
Nijibu swali
tuweke siku ya
uelezee maelezo.
kwanza alafu nikupatie muda uelezee.
Sabato nini?
Alikuwa nikuulize tu tena.
Tena Yesu hakuwa anaenda
Ukiona Mkamba anaingia kanisani anakuwa dini gani?
Islamu ni Friday, Sabato Saturday, Kristo ni
Mm.
Hebu nijibu, achana ule, tutaenda kwake baadaye.
Sunday. Siku tatu zimefuatana.
Ukiona Mkristo anaingia kanisani ama Mkamba anaingia kanisani anakuwa dini gani?
Mkristo,
Mkamba akiingia msikitini anakuwa dini gani?
Muislamu.
Myahudi akiingia kanisani anakuwa dini gani? Myahudi akiingia kanisani awe Mkristo.
Huyu
Haya, nani huyo mwingine mwenye swali?
Tulielewana kwamba kabila.
Nani walikuwa na swali? Njoo ulize swali.